لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: ود كثير من أهل الكتاب لو يردوكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Ni aya ya 109 katika surati al-Baqara. Anasema subhanahu wa ta'ala, wadda kathiru min ahli alkitab, wanatamani wengi katika ahlul kitab, wanakusudiwa Mayahudi wa Madina, lau yaruddunakum, wangeweza kuwarejesheni, yani min ahli kitabi, kuwarejesheni nyie, min ba'di imanikum, baada ya kuamini kwenu, kuwarejesheni kuwa kufaran, kuwa makafiri. Hayo ni kwa ajili ya hasadan min indi anfusihim, kutokana na hasad walionayo katika nafsi zao. Masala yake ni kwamba wakati wa kurudi katika vita vya Uhud, Bwana Ammar bin Yasir na Hudhaifa ibn al-Yamani walikutana na kundi la Mayahudi. Wale Mayahudi wakawaambia, tumekwambieni nyie, lakini hamtaki kusikia kwamba Muhammad dini yake sio dini ya haki, na huyu Muhammad si mtume wa haki. Kama angelikuwa wa haki, basi msingeshindwa katika vita hivi vya Uhud. Muona amepigwa. Basi Bwana Yasir akajibu akasema hivi, ma hukmu naqdhi al-ahdi indakum, nini hukmu ya kuvunja ahadi kwenu Mayahudi? Faqalu, wakasema wale Mayahudi, fadhi'un jiddan, ni jambo baya sana kwetu, ni uovu wa hali ya juu kabisa mtu kuvunja ahadi. Faqala, akasema Yasir, Ammar bin Yasir, inni ahadtu Muhammadan, mimi nimemwahidi Muhammad ala tibaihi, juu ya kumfuata, ila an amuta, mpaka kufa kwangu. Fala anquduhu, siwezi kuvunja ahadi kwake abadan, milele.
Wakalu, wakasema wale Mayahudi, kad sabaa, maana wanakusudia ameacha dini ya haki na amefuata dini ya batil, na pia wanakusudia kama mtu ambaye amesharogwa, maana karogwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni katika ufuasi wake. Faqala Hudhaifa, na Hudhaifa akajibu, wajibu Mayahudi akasema, raditu billahi rabban wa bilislami dinan, nimeridhia Mola wangu kuwa ni Allah, wa bilislami, na nimeridhia Uislamu kuwa ndo dini yangu, wal kaabata qiblatan, na nimeridhia Alkaaba kuwa ndo kibla, wal Qur'ana imaman, na nimeridhia Qur'ani kuwa ndio kiongozi changu, wal mu'minina ikhwana, na nimeridhia kwamba waumini ndio ndugu zangu. Baada ya hapo wakawa Mayahudi hawana hoja ya kuwaambia wale Waislamu, maana yale maneno walikuwa wanasema wanaleta katika kuleta fitna baina ya maswahaba na Mtume, ili wamuone Mtume kwamba ni mbaya. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anaeleza habari zao. Wadda kathiru min ahli alkitab, wanatamani wengi, ndio ikateremka aya hii, sababu yake ya kuteremka ndio hiyo. Wanatamani wengi min ahli alkitabi lau yaruddukum, wangeliweza kuwarejesheni nyie, min ba'di imanikum, kuwarejesheni nyie baada ya kuamini kwenu, kufara, mkawa makafiri. Hilo wanalitamani kwa sababu ya hasadan min indi anfusihim, kutokana na hasadi iliyomo ndani ya nafsi zao. Hamalatuhum, nawapelekea hasadi hiyo, alaihi anfusahumul khabitha, kilichopelekea kufanya jambo hilo na kuwashawishi maswahaba waachane na Mtume kwa sababu wameshindwa katika vita vya Uhud ni nafsi zao mbaya. Min baadi ma tabayyana lahum, hayo wanayafanya baada ya kuwadhihirikia wao, fi Taurati, ndani ya Taurati, alhaqu, kilichokuwa cha haki, fi shani nabii, katika habari za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba wao waliwahi kukutana na wakakubaliana kwamba huyu ndo mtume wa haki, kisha wakaamua kwamba wampinge. Lakini mtume angelikuwa batil, sio mtume wa kweli, mtume wa uongo, basi wanasema utume wake ungebomoka wenyewe, haina haja ya kupingwa. Lakini mtume wa haki huyu lazima tumpinge ili tuweze kumshinda. Fa'fu anhum, waacheni, yani utrukuhum, wasfahu, na wapuuzeni, a'ridhu, wala tujazuhum, msiwalipise, hatta yati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake. Aya hii ni kabla ya kuamrishwa vita, kabla ya kuamrishwa vita ndio aya hii. Fihim, katika wao, minal qitali, ya kupigwa vita. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hapana shaka Mwenyezi Mungu wa kila jambo ni muweza, na hilo anaweza kuleta amri hiyo. Kisha wanaambiwa waaqimu salata wa atu zakata, dumuni katika kuswali, yani dumisheni swala, ndio ikama. Ikama maana yake sio kuswali mara moja, la, ni kudumu nayo swala. Wa atu zakata, na toeni zaka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, Na chochote mtakachotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika kheri, ikiwa taa kumtii Mwenyezi Mungu, kasilatin, kama kuunga udugu, wa sadaqatin, na kutoa sadaka, tajiduhu, mtaikuta hiyo thawabahu, thawabu zake, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hapana shaka Mwenyezi Mungu kwa hayo mnayoyatenda yeye ni mwenye kuyaona. Fayujazikum bihi, kwa hivyo basi atawalipa kwa yale mtendayo. Na wakasema Mayahudi, lan yadkhula jannata illa man kana hudan au nasara. Hapa palitokea mapambano baina ya Mayahudi na Manaswara. Mayahudi wa Madina wanasema wao mtume wao ni Musa, hawakubali kuamini kitabu chochote na kitabu chao ni Taurati. Wakaja Manaswara kutoka Najirani, wakaja kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakubali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wale waliposikia habari zile wakawafuata, wakawa wanapambana nao kwa maneno. Sasa katika jumla ya mapambano yao ndo wakasema maneno haya kwamba hakuna haja ya nyie kumfuata Muhammad, kwani huko peponi hawaingii ila Mayahudi na Manaswara. Hawa wafuasi wa Muhammad hawatoingia peponi. Ndo masala yake wakasema, lan yadkhula aljannata, hatoingia peponi illa man kana hudan, ila aliyekuwa Yahudi au Nasara au Nasara. Qala dhalika, waliyasema hayo Yahudu Madina, Mayahudi wa Madina, wa Nasara Najirani, na Manaswara wengine wakasema maneno hayo kutoka Najirani. Lamma tanadharu, walipopambana katika maneno baina ya yadai nabii, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala alyahudu, wakasema Mayahudi, lan yadkhulaha, pepo hawatoingia yoyote illa alyahud, ila Mayahudi. Kwa hivyo basi, na wakajibiwa na Manaswara wanajirani, wakala naswara lan yadkhuluha illa naswara, hawaingii illa manaswara. Tilka alqaulatu, maneno hayo ndiyo amaniyuhum, ndio matarajio yao, shahawatuhum, ndio matamanio yao hayo, albatila, yalokuwa yamebatilika. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul lahum, waambieni hao, waambie hawa ya Rasulullah, hatu burhanakum, leteni ushahidi wenu kwamba peponi haingii ila Yahudi au peponi haingii ila Mnasara. Lete ushahidi, lete hoja za kuthibitisha haya mnayoyasema. In kuntum sadiqin, ikiwa nyie ni wa kweli kwa hayo mnayoyadai. Bala, sivyo hivyo, yadkhulu aljannata, bali ataingia peponi ghairuhum, wasiokuwa hao. Man aslama wajhahu lillahi, mwenye kujisalimisha dhati yake kwa Mwenyezi Mungu akamwamini Mwenyezi Mungu, maana yake inkada liamrihi, akafuata amri ya Mwenyezi Mungu ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ya kufuata barabara. Wa khussa alwajhu, na imehusishwa kutajwa uso, liannahu ashraful a'dha'i, kwa sababu uso ndio kiungo kilichokuwa kitukufu kwa binadamu. Faghairuhu aula, ikiwa uso unaelekea kwa Mwenyezi Mungu basi na mwili utafuata. Wa huwa muhsinun man aslama wajhahu, Mwenye kuelekeza kujisalimisha dhati yake kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa yeye anampokesha Mwenyezi Mungu, falahu ajruhu, yeye atapata ujira wake, inda rabbihi, kwa Mola wake, thawaba amalihi, thawabu ikiwa ni thawabu za matendo yake, aljanna, kuingizwa peponi. Kwa hiyo imebatilika kwamba lazima waingie Mayahudi peke yao au Manaswara peke yao. La, yoyote mwenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa Yahudi, akiwa Mnaswara, na asiwe hivyo, akawa namna nyingine, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasikiliza amri za Mwenyezi Mungu, akamtii Mwenyezi Mungu, basi yeye thawabu zake ni kuingizwa peponi. Kuingia huko peponi, wala khaufun alaihim, wala hawana hofu ya kuunguzwa na moto, wala hum yahzanun, wala wao hawatakuwa katika wenye kuhuzunishwa. Fil akhira, wenye kuhuzunika akhira. Waqalat alyahudi na yahudu, na wakasema Mayahudi kuwajibu Manaswara, laisat an-nasara ala shay'in, Wanaswara hawana chochote, wapuuzi tu. Kwa sababu gani? Mu'tadi bihi, wamechupa mipaka katika kufanya maasi. Wakafarat bi Isa, na wamemkufuru Mtume Isa, wamesema kwamba ni Mungu au ni mtoto wa Mungu. Wakalat an-naswara, na wakasema Manaswara kuwajibu Mayahudi, laisat al-yahudu ala shay'in. Haya yanatokea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya walipokuja wale manaswara kutoka Najran, wanapambana na hawa Mayahudi wa Madina, na wakasema wanaswara, laisat al-yahudu ala shay'in, Mayahudi hawana chochote mbele ya Mungu, hawapati kitu. Mu'tadin bihi, ni wenye kuchupa mipaka katika kufanya maasi. Wakafarat bi Isa, na Mayahudi wamemkufuru Mtume Musa bi Musa. Wahum, na hao makundi mawili, yatluna alkitabu, hali ya kuwa wanasoma vitabu, vitabu vyao hawavielezi mambo hayo wanayosema. Kitabu gani? Almunazzala alaihim, kilichoteremshwa kwao. Wa fil kitabi lyahudi, na katika vitabu vya Mayahudi, kitabu chao Taurati, kuna tasdiku Isa, kuna kumsadikisha Mtume Isa imeelezwa mule. Wa fi kitabi Naswara, na katika kitabu cha Manaswara kinachoitwa Injili kuna tasdiku Musa, kumsadikisha Mtume Musa. Maana yake ni hivi, kila mmoja anataka amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana. Wameamini nini? Wameamini mitume yote, wameamini mitume yote. Kwa hiyo ukimkufuru mtume mmoja ndio umewakufuru mitume yote. Kwa hiyo ndani ya vitabu vya Mayahudi imeandikwa habari za Mtume Isa. Kwa hiyo wao wanatakiwa wamkubali Mtume Isa, na ndani ya kitabu cha Mtume Isa nacho ni Injili imeandikwa habari za Mtume Musa. Kwa hiyo wanatakiwa wamwamini Mtume Musa. Kadhalika, hivyo ndivyo qala alladhina, wamesema wale ambao la ya'lamuna, hawajui chochote katika ilmu, almushrikuna, wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu wakaabudu masanamu, min alarabi, katika wale Waarabu, Makureishi wanakusudiwa hapa, wa ghairuhum, na wasiokuwa wao, wamesema mithla qaulihim, wamesema mfano wa kauli zao hawa, kwamba wao ndio watakaoingia peponi. Na haya masanamu yukaribuna ila Allahi zulfa, yanatukurubisha sisi kwa Mwenyezi Mungu tuwe karibu zaidi. Bayanun, huu ni ubainifu limaana dhalika, kwa maana hayo. Qalu, wamesema likulli dhi dini laisu ala shay'in, kila aloshika dini Mushirikina hawa wamewaambia Mayahudi, nyie hamna chochote, wameambia Wamanaswara hamna chochote, wameambia nyie Waislamu hamna chochote mbele ya Mungu. Maana hao wamezidisha tena, kisha wao ndio watakaofaulu kwa kuabudu yale masanamu. Fallahu yahkumu bainahum, Mwenyezi Mungu atahukumu baina ya hawa wote, mushrikuna na Mayahudi na Manaswara, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale ambayo wamekuwa wao wanakindana, maana wanakhtalifiana, min amri dini, katika jambo la dini. Fayadkhulu almuhiqqu aljannata, ataingia mwenye kustahiki peponi, walmubtilu, na yule mwenye kubatilika habari zake, anara, ataingia motoni, waliyadhu billah. Haya ni maneno wamejibiwa Mayahudi, wamejibiwa na Manaswara. Kisha Mwenyezi Mungu anaeleza habari ya mushrikina, waman adlamu, na ni nani mwenye kumfanya dhulma kubwa zaidi? Hakuna anayemzidi huyo, mimman, kuliko wale ambao manaa masajid Allahi, wamezuilia misikiti ya Mwenyezi Mungu, an yudhkara fiha ismu, kutajwa Mwenyezi Mungu ndani yake, kwamba Waislamu walipokwenda mwaka wa 6 katika Ghazwatul Hudaybiyah, kutaka kwenda Maka kwenda kufanya umra, wamezuiliwa. Wasaafi kharabia, na wale waliokwenda mbio katika kuifanya kubomoa ile misikiti kama Baitul Maqdis na kuifanya kuwa kharabu, kuwa magofu, bilhadmi au ta'tili. Nazalat, imeteremka pia ikhbaran ani Rumi, inatolea habari Warumi walifanya hivyo, alladhina kharabu bait almuqaddas au almushriki au fil mushrikina, au pia inawaeleza mushrikina, lamma saddu nabia, walipomzuia mtume na masahaba sallallahu alaihi wasallam ama al-Hudaybiyah, mwaka ule wa ghazwatul Hudaybiyah, mwaka wa 6 Hijiria, anil baiti, wakawazuia kuingia al-Kaaba. Ulaika, hao, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, hawakuwa ni wenye kuingia ila kwa kuhofu. Maana yake hatoingia mmoja wao katika wao ila kwa kuogopa. Lahum fi dunya, wamewathibitikia wao katika dunia hii khizyun, maana yake kupuuzika na kuteseka, bilqatli, kwa kuuawa, wasabi, na kutekwa, waljizya, na kutozwa kodi. Walahum fil akhirati, na wao imewathibitikia akhira adhabun adhim, adhabu ilokuwa ni kuu kubwa. Manake huwa naru, nayo ni moto. Hapa tutaishia insha Allah taala kwa muda wetu wa kurekodi pia na vile vile kusomesha darsa. Afadhali usomeshe kipande kidogo kieleweke, kiweze kufanyiwa kazi, kuliko kusomesha kipande kirefu, kile cha mwisho kinafuta kile cha mwanzo katika vilivyoingia katika akili. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda bijahi habibihi wa Mustafa.